Vita vya Maji Maji ulikuwa ni upiganaji mkali wa Waafrika dhidi ya utawala wa kikoloni wa Ujerumani katika maeneo ya kusini ya koloni la Afrika Mashariki la Jerumani. Vita hivyo vilishirikisha baadhi ya makabila ya kusini mwa Tanzania ya leo dhidi ya sera ya Kijerumani iliyoundwa kwa nguvu kuwalazimisha watu wa Tanganyika kulima zao la pamba. Vita hivyo vilidumu kuanzia mwaka 1905 hadi kufikia mwaka 1907. Chanzo kikubwa cha vita hii ni kwamba wanajamii walichoka na kunyanyaswa na wakoloni. Baadhi ya manyanyaso hayo, wakoloni waliwataka wanajamii kulima mazao ya kibiashara na waliwakataza kulima mazao ya chakula. Kwa mantiki hiyo, wanajamii walilima mazao ya biashara na kuacha kulima mazao ya chakula kwa lengo la kuwanufaisha wakoloni, huku wao wakipata njaa kwa sababu hawakulima kabisa mazao ya chakula kwa ajili ya kuwapatia chakula, na huku adhabu kali ikitolewa kwa wale waliopinga. Kwa sababu hiyo, wananchi walilazimika kufanya kazi huku wakipewa mishahara, na mshahara wenyewe ulikuwa ni mdogo sana au kutokulipwa kabisa. Watu ambao hawakulazimika kufanya kazi ni watoto wadogo na wazee sana. Kwa wale vijana wenye nguvu walifanyishwa kazi ngumu mno, lakini kwa upande wa wasichana na wamama wajawazito walifanya kazi za ndani. Moja ya changamoto walizozipata kwa upande wa vijana wa kiume ni kudhalilishwa na kupigwa mijeledi wakiwa uchi mbele ya wanawake, na pia walitozwa pesa kubwa kulinganisha na mshahara walioipata. Hizo ndizo baadhi ya changamoto walizozipata. Hivyo basi, waliamua kukataa manyanyaso na masumbuko dhidi ya wakoloni. Wakaona ya kwamba kupigana ni jambo la heri. Tunaona kwamba wahusika wakuu ni Mtemi wa jamii Kinjikitile Ngwale na watemi wa Kijerumani. Tunaona kwamba mtemi huyu wa kabila la Wangindo aliamini kwamba maji ndiyo silaha ya kipekee ambayo ingetumika kuwashinda wakoloni. Hata wakawaambia wananchi wake kwamba wakoloni wakirusha risasi waseme maji, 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 kwa madai ya kuwa silaha itabadilika na kuwa maji. Basi vita vilipoanza, wakoloni walipoanza kuwashambulia wanajamii walisema maji.
Njia hii ilitumika pekee kama njia ya kuwaongezea hamasa katika uwanja wa vita. Wangindo na makabila mengine matano waliokuwa wameungana katika Afrika Mashariki kupinga sheria kandamizi za kikoloni walidumu kutumia pinde na mishale ya kudungia wanyama yenye sumu kali. Hivyo kila mshale ulipokuwa ukimpata mkoloni, hakika hakutoboa. Walikaa juu ya vilele vya milima na walitumia mawe na majabali kuwatelemshia chini wakoloni pindi walipokuwa katika uwanja wa vita, na hii ilikuwa ni mbinu mbadala ya kuwashinda wakoloni. Wakoloni walidumu kuwamiminia risasi, lakini ile njia iliyokuwa wamepewa na Kinjikitile Ngwale ya kusema maji ili risasi ibadilike kuwa maji iliwaongezea hamasa na waliingia kwa fujo, kwa pupa katika uwanja wa vita kuwakabili Wajerumani, na ndivyo walivyokuwa wanateketea kama kuku wenye videli. Vita ilipamba moto mnamo mwaka 1905 huku hamasa kuu za Kinjikitile Ngwale za kubadilisha risasi kuwa maji zikizidi kutembea katika vichwa vya maaskari wa Kitanganyika. Kufikia Agosti 4 mwaka 1905, Kinjikitile Ngwale alikamatwa na majemedali na maaskari wa Kijerumani, wakampeleka katika ngome ya Kijerumani na kumnyonga. Lakini hiyo haikuwa sababu ya vita kukoma. Majemedali walioachwa wa Kitanganyika walidumu kuilindimisha vita na ikadumu kupamba moto kweli kweli. Hata alipokufa Kinjikitile Ngwale walipata uchungu na wakaongeza morali ya kupigana vita. Mishale yenye sumu ililetwa kwa kasi sana katika uwanja wa vita na wahunzi, huku mikuki iliyokuwa imetengenezwa kwa maridadi mzuri kabisa kuwindia wanyamapori ilitumika kumuwinda Mjerumani katika uwanja wa vita. Kuanzia mwaka 1905 mpaka 1907 vita hii ilinyamaza kimya, Mjerumani akiibuka kidedea kuwashinda Watanganyika, na hii ilikuwa ni kwa sababu ya silaha kali za moto walizokuwa wakizitumia na umaridadi na ubunifu mkubwa katika uwanja wa vita. Vita ya Maji Maji ikakoma, Watanganyika tukashindwa. Hii Ndio vita ya Maji Maji bwana. Ulikuwa nami msimuliaji wako DJ B katika makala hii ya Kinjikitile Ngwale na mwendelezo wa vita ya Maji Maji. Endelea kutufuatilia ili kupata visa na makala nyingi ndani ya Of B Studio. Mpaka hapo baadaye, kwa heri.